Naam, na baadhi ya yale tulionayo katika jarida la Umoja wa Mataifa hii leo ni kwamba ajira milioni 12 zinahitajika barani Afrika kila mwaka kukidhi mahitaji ya vijana wanaoingia katika soko la ajira duniani. Huko Rwanda, ukata uliosababisha kupunguzwa kwa mgao wa chakula kwa wakimbizi, na tutaelekea mashinani Tanzania. Makamu wa Rais awaasa watu kwamba mimba za utotoni lazima zikomeshwe, mtoto wa kike apate elimu. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami Flora Nducha.
And influence your work. And before I deliver.
Naam, karibu katika jarida la Umoja wa Mataifa kupitia UNNEWSKISWAHILI kwenye YouTube channel yetu. Mimi ni Flora Nducha na linakujia kutoka New York, Marekani kwenye idhaa ya Kiswahili. Tuanzie uchambuzi wetu wa jarida hii leo barani Afrika, ambapo kuna mkutano unaoendelea wa shirika la chakula na kilimo FAO, na umesema kwamba ajira milioni 12 zinahitajika kila mwaka ili kukidhi mahitaji ya vijana wanaoingia kwenye soko la ajira. Maelezo kamili na Selina Cherobon.
Hayo yamesemwa leo kwenye mkutano wa 30 wa shirika la chakula na kilimo duniani unaofanyika mjini Khartoum, Sudan, ukijikita katika mada ya kuunda ajira zenye hadhi na za kuvutia barani humo hususan kwa vijana. Akizungumza katika mkutano huo, mkurugenzi mkuu wa FAO Jose Graziano da Silva amesema kilimo kitaendelea kuwa uti wa mgongo na muajiri mkubwa barani Afrika katika miongo ijayo, lakini fursa mpya zisakwe zitakazokuwa zaidi ya kilimo katika mfumo mzima wa chakula ili kuunda ajira za kutosha kwa vijana hususan walioko vijijini. Ameongeza kuwa leo hii asilimia 54 ya nguvu kazi barani Afrika inategemea sekta ya kilimo kwa maisha ya kila siku, kipato na ajira, na kwa idadi kubwa ya watu kuhamia mjini, mahitaji ya soko la chakula yanakuwa, hali ambayo inaweza kutoa fursa za ajira katika shughuli zote zinazohusiana na kilimo. Tony Nsanganira ni mtaalamu wa programu ya ajira ya vijana wa FAO kwa ajili ya kanda ya Afrika na anasisitiza.
Extremely important that
Ni muhimu sana kuendelea kuangalia fursa za kuhakikishia vijana ajira ili kuepuka hatua ya kuhama, lakini pia tunatambua kwamba vijana kuwa ndiyo kundi kubwa katika jamii, watachangia katika kuleta mabadiliko kwenye bara hili na hususan vijijini.
in rural areas in particular.
Ameongeza kuwa nchi zinapaswa kuchagiza mabadiliko vijijini na kujenga madaraja baina ya shughuli za kilimo na nyinginezo vijijini na mjini na katika nyanja mbalimbali ikiwemo uandaaji, usindikaji, ufungaji, usafirishaji, usambazaji, masoko na utoaji huduma zikiwemo za kifedha na kibiashara.
Bado tunasalia barani Afrika na sasa tuelekee maziwa makuu nchini Rwanda ambako purukushani imezuka kwenye kambi moja ya wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Na hii ni baada ya kupunguziwa mgao wa chakula kutokana na ukata unaokumba mashirika ya Umoja wa Mataifa. Maelezo kamili anayo Assumpta Massoi.
Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema wakimbizi katika kambi ya Kiziba iliyoko wilaya Karongi magharibi mwa Rwanda waliandamana wakidai mgao wa kutosha wa chakula baada ya mgao wa awali kupunguzwa. Walinzi kambini hapo walifyatua risasi ili kuwatawanya. Mwakilishi wa UNHCR nchini Rwanda Ahmed Baba Fall amesema kwa kipaumbele kwao ni ulinzi na usalama wa wakimbizi na kuwaomba wakimbizi wafuate sheria za nchi, ambapo inaarifiwa kuwa baadhi ya wakimbizi kwa kukatishwa tamaa walionyesha nia ya kurejea DR Congo. Kambi hiyo ina wakimbizi 17,000 kutoka DRC na asilimia 77 ni watoto na wanawake. Shughuli za msaada wa kibinadamu nchini Rwanda zinakabiliwa na ukata kiasi cha kulazimika shirika la mpango wa chakula duniani WFP kupunguza mgao wa chakula mara mbili. Mwezi Novemba mwaka 2017 mgao ulipunguzwa kwa asilimia 10, ilhali Januari mwaka huu kwa asilimia nyingine 25. Ombi la UNHCR kwa mwaka 2018 la dola milioni 98.8 kwa minajili ya kusaidia wakimbizi walioko Rwanda hadi sasa limefadhiliwa kwa asilimia 2 pekee.
Na punde tutaelekea mashinani na leo tunamulika elimu ya mtoto wa kike na mimba za utotoni. Usiende mbali. Mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika muonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Naam, unaendelea kuwa nami Flora Nducha katika jarida la Umoja wa Mataifa kutoka hapa makao makuu New York, Marekani, na tunakuchambulia taarifa mbalimbali. Na sasa tuelekee nchini Misri ambako ndoto ya msichana mmoja mkimbizi kutoka Sudani imeanza kutimia na ameanza kuona nuru, na hii ni baada ya kupata elimu katika nchi hiyo. Tupate maelezo kamili na Patrick Newman.
Nousa Sabe Suleiman, msichana kutoka Sudan, alihamia Misri kama mkimbizi miaka 3 iliyopita akiwa na lengo la kutafuta elimu ili aweze kujikwamua kimaisha yeye na nduguze. Kama ilivyo kwa wakimbizi wengine kutoka Sudan, Nousa alipata fursa ya kusoma katika shule ya Kikatoliki ambayo kwa msaada wa shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR hutoa elimu kwa zaidi ya wakimbizi 400 wa asili ya Sudan mjini Cairo, Misri.
عشان الوقت اللي احنا فيه كل حاجة بقت بالتعليم بقى، هو أحسن حاجة إن أنا أتعلم وعشان أعرف أساعدهم كويس وعشان أخواتي بقى، عشان أتعلم وعشان أعرف أساعدهم كويس وعشان أخواتي بقى يشوفوا إن دي حاجة كويسة وهما كمان يعملوا كده.
Elimu ni kila kitu katika maisha ya leo. Cha msingi kwangu ni kusoma kwa bidii ili niweze kuwasaidia ndugu zangu na pia kuwa mfano bora kwa wadogo zangu.
Serikali ya Misri inaruhusu wakimbizi kupata elimu bure kama ilivyo kwa wazawa katika shule za serikali. Nousa ni miongoni mwao.
تهمني جدا عشان عايزة لما أكبر أساعد مامتي وأخواتي عشان مفيش حد هيساعدهم غيري عشان كبيرة وكده.
Tulipoondoka Sudani, tulipitia matatizo mengi sana na hakuna aliyetusaidia.
Nchini Misri kuna zaidi ya wakimbizi 200,000 kutoka mataifa 56 duniani ambapo asilimia 40 wametoka Syria na Sudan pekee.
Naam, kweli elimu ni uti wa mgongo. Na sasa kama nilivyokuahidi, tunaelekea mashinani. Leo tuko Tanzania, katika wilaya ya Meatu mkoani Simiyu. Makamu wa rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan ameiasa jamii kwamba elimu ya mtoto wa kike ni muhimu sana na mimba za utotoni lazima zikomeshwe.
Mnapokuja kuwapa ujauzito mapema, mkawavunjia safari zao, mkawaoa mapema, wakina Samia hawataibuka Meatu. Tutatoka huko nje tuje huku Meatu. Tunataka Samia asimame hapa Meatu. Waachieni wasome. Masuala ya mimba za utotoni wapunguzieni.
Asante sana makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa mchango huo ambao ni moja ya malengo makubwa ya Umoja wa Mataifa. Na hivyo ndivyo tunavyohitimisha jarida letu kutoka hapa New York, Marekani. Usikose kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw upate taarifa mbalimbali na kujifunza Kiswahili. Pia usikose kusubscribe UN News Kiswahili YouTube channel yetu. Mimi ni Flora Nducha, jarida lingine ni kesho Ijumaa. Kwa heri kutoka New York.